Hapa kwa mambo mawili. Moja ni kuwashukuru walipakodi wa mkoa wa kikodi wa Kariakoo. Niwashukuru kwanza kwa namna ambavyo wanashirikiana na TRA. Mahusiano yamekuwa mazuri, mahusiano yameimarika toka mimi nimekuwa kamishna mkuu Julai mwaka huu mpaka sasa. Ninaridhika sana na mahusiano na kazi ambayo inafanyika kati ya wafanyabiashara wa Kariakoo na watumishi wa mamlaka ya mapato mkoa wa kikodi Kariakoo. Nawapongeza sana, hongereni sana. Lakini pia niwashukuru kwa namna ambavyo wengi wenu mnalipa kodi kwa hiari na mmeiwezesha mkoa wa kikodi wa Kariakoo kukusanya kodi zaidi ya kile ambacho walitarajia kukusanya kwa 108%. Hongereni sana kwa mchango mkubwa huo. Lakini nilikuja nije niwasikilize. Kazi yetu sisi TRA ni kurahisisha biashara zenu. Biashara zisipokuwepo sisi hatupo. Kwa hiyo kabla hatujakusanya kodi ni lazima tusaidiane na nyie kuona biashara zinakuwa. Tulikubaliana kila Alhamisi ya kila wiki watumishi wa TRA mkoa wa kikodi Kariakoo wakutane na wafanyabiashara. Naomba nishukuru tena kwamba vikao vimekuwa vikiendelea na changamoto nyingi zimekuwa zikitatuliwa, na ndio maana mafanikio kwa upande wa wafanyabiashara na upande wa TRA yapo. Niwapongeze na niwatake muendelee na hivyo vikao kama ambavyo mnafanya. Nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wapya waliochaguliwa wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania Kariakoo kwa imani waliopata kutoka kwa wanachama wao. Nataka niwahakikishie TRA itafanya kazi nao, TRA itashirikiana nao. Nataka soko la Kariakoo, sisi kama TRA tutasaidiana nao libaki kuwa soko la kimataifa. Na ili liwe soko la kimataifa ni lazima changamoto za kisera za kodi ambazo bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameunda timu zitatuliwe, lakini changamoto za kiutawala za kikodi hizi ni za kwangu mimi na wenzangu ambazo tumeshaanza kuzitatua. Ilikuwepo changamoto za kamata kamata, nafikiri wafanyabiashara ni mashahidi. Nimeongea na mtu pale, zipo tena hizo? Hamna. Zilikuwepo changamoto za kufunga account, zipo changamoto za kufunga account. Zilikuwepo changamoto za kutokaa na kuzungumza, kuwaona TRA ni maadui na kuwaona wafanyabiashara ni wakwepa kodi, nafikiri zimepungua sana. Na hata zilizobaki nataka niwahakikishie kwa commitment tulionayo tutakwenda kuzimaliza, na zikimalizika na za sera, nchi zote zinazotuzunguka katika ukanda wa Afrika tunataka zije Kariakoo zifanye biashara na wafanyabiashara wa Kariakoo. Natambua kuna changamoto ya machinga, natambua kuna changamoto ya wageni ambao wanafanya biashara wengine labda kinyume na utaratibu. Tutatafuta ufumbuzi ili Kariakoo ibaki kuwa waliopo wanafaidika na utaratibu unakuwepo. This is my commitment to you. Baada ya kusema hayo, nitawaomba, tunao wafanyabiashara wachache ndani ya Kariakoo, wachache sana. Wengi wanafanya biashara vizuri, wachache wanakwepa kodi, na wachache hao wanakwepa kodi kwa kufanya mauzo hewa. Mauzo hewa maana yake wanaonyesha wamemuuzia mtu bidhaa Za thamani kubwa wakati hawajauza. Na zile risiti, ghost EFD receipt ndio zinatumika sasa kwa baadhi yao kupunguza malipo ya kodi yanayostahili kulipwa. Wito wangu, tunawajua hao wanaofanya hivyo ni wachache. Niwaombe wafanyabiashara wengine wazuri wasijiingize kwenye utaratibu wa kununua risiti na kudai kupunguza kodi kinyume na utaratibu. Kufanya hivyo ni kosa la jinai, na ukijiingiza utakuja kukamatwa na utapaswa uilipe hiyo kodi na utalipa pamoja na riba na penalty. Na kama ni makosa serious sana kama wengine ambavyo tunawafuatilia na kuwaona, itakuletea matatizo kwenye biashara yako. Hii ilikuwa ni ujumbe wangu kwenu, lakini mwisho wa siku fanya biashara niwapongeze sana. Mmechangia vizuri, wengi wa Kariakoo wanafanya kazi nzuri. Asanteni sana. TRA itaendelea kuwa na nyie. Nawashukuru sana.
Mimi naitwa Peter Joseph Buguye, ni mfanyabiashara mjasiriamali Kariakoo. Niwapongeze maofisa wa TRA wote wa sehemu mbalimbali, hasa Kariakoo. Wanafanya kazi kwa weledi sana na wafanyabiashara wa Kariakoo. Kinachotakiwa ni sisi wafanyabiashara tuwe mstari wa mbele wa kulipa kodi. Yaani hakuna kusukumana sasa hivi au kufuatiliana. Ukishajiona wewe umefanya biashara yako unatakiwa ulipe kodi, basi moja kwa moja uende kwenye ofisi zao kwa ajili ya makadirio uliyopata au taratibu zingine za kikodi uweze kulipa kodi. Kodi sasa hivi ni hiari, lakini hiari ujijue kwamba wewe unapata kipato ili serikali ipate maendeleo. Vitu vyote vinavyoendana na serikali vya ujenzi, mambo mengi ya hospitali, mabarabara, basi yanaendana na kodi zetu. Tunatakiwa bila kusukumwa sisi wafanyabiashara wakubwa wadogo, basi tulipe kodi. Tunapolipa kodi tunajenga taifa letu na kuweza kuisaidia serikali mambo mengi, yani matatizo mengi ambayo yanajiingiza katika masuala ya vitu vinavyoendelea vya serikali.
Kwa majina anaitwa Bashir Hassan Mohamed, ni mfanyabiashara Kariakoo. Wito wangu kwa TRA, wamekuwa ni wasikivu, wamekuwa ni waelewa na wapongeza, na pia ningependa watoe elimu zaidi kama wanavyofanya semina hizi za kila Alhamisi ziwe ni endelevu, na mfanyabiashara au mlipa kodi atapokuwa na issue yote ya kibiashara, wamekuwa ni wasikivu, waendelee kuwa wasikivu kwa maendeleo ya nchi yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, hotel management na front office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.